Karibu kwa Shamba Shape Up.
Karibu kwa Shamba Shape Up.
Mwaka huu tunasherehekea miaka 10 ya kipindi chako murwa cha televisheni.
Kwa mara nyingine tumezuru kote nchini Kenya kukutana na wakulima wenye bidii
Tunawasherehekea kwa kuwapa mbinu na maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata hali ya hewa inapozidi kubadilika,
Tunawapa msaada wanaohitaji kuzalisha zaidi
wapate mavuno zaidi.
na waongeze kipato chao,
Tunakutana na jamii zao na kuingia jikoni mwao kuchambua wao wala nini, kinatoka wapi na ni jinsi gani kinaweza kupikwa visafi, haraka, yenye afya na kwa bei nafuu.
na wakati huo huo kuongeza virutubishi kwa jamii,
Tutaona jinsi wakulima kote katika kanda hili watanufaika kutokana na mashauri ya wataalamu wetu.
huku wakijifunza baina yao kwa kila njia.
Jiunge nasi katika safari hizi na jumuika katika uzoefu wa wakulima huku wakiboresha mashamba yao.
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari. Mtazamaji mpendwa, tungependa kukujulisha kwamba kipindi hiki kilirekodiwa kabla ya kuzuka kwa ugonjwa hatari wa korona katika Kenya na Tanzania. Karibu kwa Shamba Shape Up.
Leo tuko hapa Lake Victoria na tunaelekea Homa Bay.
Ndiyo kabisa.
Tony, ulikuwa unajua kwamba Lake Victoria ndio ziwa la pili kubwa duniani na hapa Afrika ndio kubwa kabisa? Najua umevutika.
Kabisa. Lakini nasikia pia mkulima wetu ni wa kuvutia zaidi, na tunataka kumfanya yeye kuwa mkulima bora Afrika mzima. Haya basi, twende, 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 twende.
Twende basi. Twende. Haya, Homa Bay, tunasija. Wiki hii tunamtembelea Michael Odada. Michael ni mume wake Benta na wana watoto wanne. Habari ya hapa?
Habari ya wewe? Iko sawa kabisa.
Haya, tumefika.
Tuoneshe shamba.
Samba iko pande hii.
Haya, twende tuione.
Aya, twende.
Benta, tutaonana.
Haya Benta.
Sawa sawa. Michael ametuonyesha shamba lake. Juhudi zake nyingi ni kwa ng'ombe wake.
Anapenda kukuza viazi vitamu pia na ni wakati wa kuvuna.
Tulipokuwa tukizuru shamba lake Michael, mkewe Benta alienda kusaidia kutoa nje magunia ya mahindi kutoka kwenye ghala. Mahindi yanahitaji kupukusuliwa ili yaweze kukauka. Ni rahisi na haraka sana kutumia mashini kuliko mikono.
Na sisi tuko hapa, tunajumuika tena na Benta na mahindi yake.
Umefanya kazi mzuri.
Kabisa.
Hongera sana.
Karibu.
Sawa sawa. Haya basi, katika kila shamba kuna changamoto.
Yes. Kama kuna wakati kuna kiangazi sana, mimea hawezi fanya vizuri.
Aha.
Na mvua pia ikikuwa mingi haitamea.
Naona pia uko na viazi vitamu.
Viazi vitamu tunapanda, lakini kama kuna jua sana pia haifanyi vizuri, inaharibu.
Inaharibu. Naam, Benta.
Yes.
Sasa nimekuja kwako mama. Tony ameongelea juu ya hali ya anga hapa nje. Sasa kule jikoni hali iko vipi?
Kama napika na kuni, napata tabu kwa jikoni, moshi inatoka nyingi, unakohoa, una sneeze. Yeah.
Nimekuelewa. Na kwa sababu tuko na kazi nyingi sana, mtaturuhusu mimi na Tony twende tuanze kazi, alafu tutaonana baadaye.
Yeah.
Sio ni sawa?
Okay, Tony na Karo,
Haya.
Sawa, asanteni.
Aya, sawa.
tutaonana baadaye.
Aya.
Haya.
Sawa sawa.
Mtaalamu wetu wa kwanza siku ya leo ni Tobias Muga kutoka kituo cha kimataifa cha viazi SIP. Nimemleta kutana na mkulima wetu Michael. Ni wakati wa kuvuna viazi vitamu vya rangi ya chungwa au viazi karoti vya Michael. Pia vinajulikana kama rabuon na ngwashe. Japo Michael anapata mazao makubwa ya viazi vitamu, msimu uliopita vilikuwa kwa bei ya chini sokoni. Ushughulikiaji mbaya wa zao la viazi vitamu vya rangi ya chungwa baada ya mavuno kunaweza kusababisha hasara ya hadi 50%. Leo Bwana Tobias amekuja hapa kumuonesha Michael jinsi nzuri ya kushughulikia viazi vyake vitamu baada ya mavuno ili aweze kupata bei bora kwenye soko. Na tuko hapa. Nilikuwa nashangaa nini naendelea hapa. Lakini kabla hatujagundua ni nini hasa, nataka kujua Michael ulipoteza kiasi gani msimu uliopita?
Kuna wakati nilienda hasara, wakati nilivuna mapema kama 35%.
35%, 35%.
Yeah. Yeah.
Bwana Tobias, ni yapi ambayo wakulima wanafaa kuzingatia wakati wanapovuna viazi vyao vitamu?
Yes. Tuliwafundisha Mambo ya kuweka marekodi, sasa mtu akipanda anajua hii yangu imekaa muda wa miezi fulani.
Kwa hivyo muda ni muhimu sana.
Muda ni muhimu kabisa.
Ya, inafaa ikae muda kama wa miezi ngapi?
Kama miezi 5 namna hii, alafu ikifika mwezi wa 6 kabisa kabisa inatakana utoe.
Na ukivuna kabla utapata matokeo gani?
Pole sana, ukivuna kama siku hiyo bado utapata zile ndogo ndogo, huwezi pata bei mzuri kwa soko. Ni hasara tu ndio utapata.
Tuseme aliyoka kwa shamba ikakaa kwa muda mrefu
Ikakaa.
Muda mrefu.
bila mavuno, kwa sababu anagojea labda bei ikuwe mzuri.
Na akingojea sana atapata kama viazi sasa ime overstay kama hii ama kama hiyo. Sura ni mbaya. Ni mbaya sababu wewe ukiangalia na macho utaona ni mazuri, lakini ndani yake ni masponji tu.
Sasa basi soko inataka kiasi gani?
Ile size mzuri kama hiki.
Aha.
Hii ndio ya soko kabisa.
Kwa hivyo sasa soko linataka hii.
Soko inataka hii.
Soko inataka hii.
Ni muhimu viazi vitamu visiwe vikubwa sana na sio vidogo sana. Hivyo uvunaji ufanyike wakati wa miezi 5. Na sasa vipi baada ya uvunaji?
Baada ya kuvuna inatakana ukuje uweke hiyo juu ya nyasi ndio ngozi ya viazi kauke. Alafu kama iko chini ya kivuli kama masaa moja ama mawili hivi, ngozi pia itazidi kuwa na ngumu. Baada ya kutoka kwa mashamba zimevunwa, anaziweka hapa alafu anaanza kuzisanya sanya. Ina station ya kwanza ni ile klasi mzuri, first class.
Ile kubwa ile mzuri inawekwa pale grade ya kwanza.
Grade ya kwanza inawekwa pa, grade ya pili ni ile ime overstay. Grade ingine ni ile ndogo ndogo kabisa, na alafu ya mwisho ni ile imekatika katika. Kama hii ni hasara, itaoza pia haraka.
Kwa hivyo ni hasara tupu. Sasa imekatwa na nini?
Kuna wengine wanatumia jembe ya ng'ombe na wengine wanatumia jembe ya mkono.
Ulipata hasara kama hii?
Yeah, nilipata hasara kama hiyo wakati nilikuwa natumia jembe ya mkono.
Na kwa sasa unatumia nini?
Mimi natumia jembe ya ng'ombe.
Umefuata utaalamu kabisa baada ya kuenda hasara kubwa.
Yeah, kabisa. Yeah.
Sasa baada ya hii kazi kukamilishwa, stesheni ya pili itakuwa ni kuoshwa.
Anafanya nini?
Huyu jamaa, hii ni mtindo ambayo tuliacha kitambo. Hii ni ya kitambo kabisa ya kukanyaga, kutumia mguu akiosha viazi. Ya pili akikanyaga namna hii anazivunja vunja. Ngozi pia zinachubuka chubuka. Hii haifai hata kidogo.
Unasikia huu mtindo utakikani sasa?
Na tukatoka hapo, na siku hizi tunaelimisha wakulima wawe wakiosha wakitumia mkono.
Anatumia kitambaa.
Anatumia kitambaa mzuri, haitatoa rangi, haitavunja vunja na tena haitakuwa na madhara.
Kwa nini zinaoshwa tena?
Kuna soko ziko tofauti, kuna soko mara mbili. Kuna yenye inataka ile imeoshwa na soko ambayo inataka ile haijaoshwa. Sasa kama hii ni grade 1 na haijaoshwa, tunajaribu kuelezea wakulima wasioshe viazi zao zote. Isipooshwa inaweza kaa kama mwezi moja mzima kama haijaharibika.
Na ikioshwa wiki moja inaharibika.
Ikioshwa ni wiki moja. Wiki moja, kama bahati yako mbaya wiki moja haujauza, inaweza oza.
Alafu hapa nyuma naona mzigo hapa. Mzigo ni wa nani huyu? Ni viazi vitamu.
Ndio.
Hii ndio njia mzuri ya kupakia viazi.
Hii tuliwacha kitambo, hii hewa haitaingia ndani.
Kwa nini Bwana Tobias?
Kitambo zifike mahali kwa soko itakuwa imeanza kuoza. Itaoza.
Haya basi, ni njia gani sahihi ya kupakia viazi vitamu?
Kwa saizi tunatumia njia ya crate. Mkulima anaambiwa atumie crate sababu one, viazi haitafinyika, haziwezi kuvunjika na hewa pia itakuwa inaingia mzuri kabisa.
Na hewa safi inaingia. Hebu tuoneshe vile tunapakia viazi hapa ndani.
Okay.
Kama hii tunachukua alafu tunaweka taratibu ama tunaangusha ndani.
Hapana, unaweka taratibu, ndio ni kama yai.
Ni kama yai. Hapa.
Tumezoea ya crate sasa na kuosa na mkono.
Hongera. Hongera, umefanya kazi mzuri sana.
Yeah.
Kama unakuza viazi vitamu vya rangi ya chungwa vyenye ubora, unaweza kuviuza kwenye soko la viazi na mabichi au kwa msindikaji kwa bei mzuri.
Naelekea kukutana na Dorothy Otieno kutoka Nyalore Impact. Benta, mke wake Michael, ana majiko matatu kwa ajili ya kupika na yote ni hatari kwa afya yake na ni gharama au ghali kuyatumia. Dorothy anakagua kwanza majiko matatu ya Mama Benta. Hebu tuone majiko gani mengine anayotumia jikoni. Jikoni iko sawasawa. Dorothy, hata wewe unaona hii ni jikoni ambayo imetosha. Na hapa naona uko na nini hapa?
Kuna jiko.
Jiko. Hii jiko yako inatumia nini?
Hii jiko yangu natumia kama natumia makaa.
Makaa.
Yes.
Sawa sawa, hapa pia ninaona kuna stove.
Natumia kerosene.
Kerosene.
Yes.
Kerosene pia unanunua bila shaka.
Unanunua.
Sasa Dorothy, nilipata ukiangalia angalia pale nje, nikaona kuna ile jiko yetu ya kawaida ile ya mawe tatu. Kawaida tunaiita hivyo.
Kwa kupika hapo natumia kuni.
Aha.
Sasa ukikaa karibu sana unasikia joto nyingi. Saa zile inawaka inatoa moshi.
Hiyo ni changamoto moja.
Na saa zingine unapata tabu kama hiyo kuni yako iko sio imekauka vizuri, iko wet. Hey, saa hiyo utalia tena chakula itachelewa kabisa.
Na hii ndiyo sababu Dorothy amekuja. Hakuna jiko kati ya haya ambalo ni salama. Jiko la mawe tatu ni hatari hata zaidi, hata yakitumika nje. Watoto wanaweza kuyangukia, na moshi ndio unaua sana wanawake na watoto ndani ya Afrika. Jiko la makaa pia linatoa moshi, mwingine hauonekani na unakuwa hatari zaidi. Inaweza kukudhuru na sumu yake bila ya moshi kukupa tahadhari. Na jiko la mafuta ya taa ni ghali kutumia. Pia likianguka linaweza kusababisha moto hatari sana. Nyumba nyingi zimechomeka na kuharibika kwa moto kutokana na jiko la mafuta ya taa, na watu wengi wameungua vibaya sana.
Kwa Mama Benta leo ningependa kumwambia kwamba kuna jiko za kisasa. Ni jiko ambaye itakukatizia na kukupunguzia haya mashida yote ambayo unapitia siku ya leo Benta, za kiafya, za kifedha, na hali tuko na vifaa vya kupikia vya kisasa.
Natamani kuiona.
Hata mimi nataka kuiona hii ambayo imesifiwa hivi. Tony, twakusubiri, tuko tayari sisi.
Najua ni mzito sana.
Njoo, wewe una nguvu sana, kuja.
Mna bahati, niko na misuli.
Wacha nikusaidie, wacha nikusaidie hii.
Misuli yangu imefanya kazi.
Wewe una nguvu.
Asante.
Kina mama Dorothy, naweza tafadhali niwapikie chapati? Mimi ni mpishi bora kabisa.
Tony, enda.
Haya.
Asante. Hey. Haya basi.
Mama Benta, ukiangalia hii jiko kwanza, inapendeza, inavutia. Hapa tuko na jiko ambaye inatumia gas. Ina uzito na pia haiwezi kuanguka rahisi. Hii jiko uzito wake inaweza ikapika chakula cha zaidi ya watu 20. Haiwezi ikachoma mtu wowote kwa sababu wakati unapika na gas, hata ukiguza kwa nje haina moto nje. Kwa hivyo hata mtoto akipita hapa iko sawa. Pili, haina harufu wakati unapika ama haina hewa mbaya. Ukiangalia hii jiko iko na mikono miwili, unaweza kuibeba ukapika mahali popote.
Jiko hili moja la sehemu 5 kwa 1 linaweza kutumia vyanzo vya moto mbalimbali kupikia, lakini sehemu ya gesi ni bora zaidi. Kujaza mtungi wa kilo 6 itagharimu kati ya shilingi 1000 na 1200 na itakaa kama mwezi moja hivi kama unapikia familia ya takriban watu 5 mpaka 8. Lakini ukitaka kutumia kicheua gesi asili au biodigester kugeuza samadi ya ng'ombe wako kuwa gesi ya kupikia kwa hili jiko, pia unaweza kuanzisha mfumo ya kutumia nyumbani. Inaweza kufanyika kwa malipo ya polepole ya shilingi 1700 kwa miaka 2. Ukishamaliza malipo, mfumo ni wako na kupika ni bure. Kila mwezi unatumia shilingi ngapi kupikia? Nadhani hii ni nafuu, haraka na yenye afya na suluhu kwako.
Ukiangalia wakulima wengi, Mama Benta, wako na ng'ombe, wanaweza wakatengeneza biogas. Biogas na hii gas ambayo unanunua ni kitu kimoja. Ukiwa na hii stove moja, unaweza ukapika na biogas, unaweza ukapika na gas. Na ukiangalia biogas ni ile chafu ya kutoka kwa ng'ombe wako ambao unavuga, ndio watakuwa wanakupatia ile gas ambayo unatumia kwa kupika kwa hii stove. Gharama yake itakuwa ni hakuna.
Na kwa hivyo hapo unaokolea pesa.
Yes.
Hiyo pesa unaweza kufanyia jambo lingine kwa shamba juu unajua haiwezi kosa mahitaji hapa na pale. Hili jiko lina sehemu 5 kwa 1 na kutumia vyanzo mbalimbali, gesi, kuni, mafuta na kadhalika, ni rahisi kutumia. Kama unatumia mtungi wa gesi kwanza, unganisha mpira wa gasi. Kwenye mtungi, Fungilia gesi mpaka mwisho kabisa. Unaweza kudhibiti kiasi cha gesi kutumia kidude kwenye jiko. Washa jiko na ni hayo tu. Inachukua sekunde tu. Gesi inawaka kwa moto kali sana, hivyo unahitaji kidogo tu kwa kupika kuliko kutumia vyanzo vingine vya moto au mafuta ya taa. Vyakula kama maharage na mchele na vingine vya kuchemsha vinapikika haraka kwa 10% ya kawaida. Hivyo basi unaokoa muda na mafuta na hakuna moshi. Kwa haraka haraka tayari una chakula kitamu mezani, kisafi na kwa bei nafuu. Vipi Tony?
Karo.
Naam.
Umejionea yapi leo?
Hey, nakwambia kazi ni kazi. Na kazi ya wataalamu wetu ni nzuri kabisa. Unaona mpaka wakulima wetu wanaelewa.
Na si hayo tu, mbinu bora za kuhudumia ng'ombe.
Na nini cha kufanya hasara ama janga likitokea shambani.
Lakini kwanza, nzige wa jangwani ni wadudu hatari sana na wanaweza kuharibu mazao yako. Nzige wakubwa wanaweza kula uzito wao wenyewe kila siku. Kuna makundi matatu ya nzige unayotakiwa kukaa chonjo nayo. Nzige mchanga ni mweusi na hawezi kupaa. Wanatembea katika makundi makubwa yanayoitwa bendi kama hivi. Nzige ambao hawajakomaa ni wekundu na wanafanana hivi. Nzige waliokomaa ni wanjano na wanafanana hivi. Chukua tahadhari usichanganyikiwe kati ya nzige hawa na panzi au grasshopper. Nzige huruka au hupaa kwa makundi. Panzi na nyenje au crickets huwa peke yake na anakaa kwenye matawi kwenye manyumba yetu. Panzi aliyekomaa ana vipembe refu, ili hali nzige ana fupi. Panzi akiwa peke yake siyo tatizo au tishio. Haya ni maeneo ambayo kwa sasa yamevamiwa na nzige ndani ya Kenya. Maeneo yaliyoathirika sana ni mekundu. Tunaonesha sehemu nzige wengi wameripotiwa. Hivyo kuna uwezekano mkubwa wa wadudu hawa kuharibu mazao vibaya sana. Maeneo yaliyoathirika kwa kadri kwenye rangi ya chungwa. Tunaonyesha nzige kiasi wameripotiwa, na kuna hatari ya nzige kuharibu mazao sasa, na kuna uwezekano hali kuwa mbaya. Na maeneo uvamizi kidogo ina rangi ya njano, na ni ambako kuna hatari kidogo ya uvamizi wa nzige. Inamaanisha uharibifu kidogo wa mimea au hakuna uharibifu uliosababishwa. Tishio la nzige liko juu sana sehemu za kaskazini na kati ya nchi. Samburu iko kwenye hatari zaidi. Turkana, Marsabit, Isiolo na Laikipia yako kwenye hatari pia. Makundi ya nzige pia yameonekana Elgeyo Marakwet, Baringo, Wajir na Tana River. Kaunti hizi pia ziko kwenye hatari ya kuvamiwa na nzige. Taita Taveta, Kajiado, Makueni na Kitui labda wana nzige wengi sana bila kuripotiwa. Hata hivyo, mamlaka husika maeneo haya zina timu zinaweza kuyanyunyizia nzige hawa kemikali maalum ambayo itawadhibiti. Ndiyo maana ni muhimu sana uwasiliane nasi kwa nambari yetu ya simu ya dharura kutuambia kama umeona au hujaona nzige katika eneo lako. Usishangae. Pia tunataka kujua kama hujaona nzige yoyote. Tujulishe unapoona parare mweusi, black hoppers, nzige mwekundu ambaye hajakomaa au nzige aliyekomaa wa njano. Hili ndilo la kufanya. Tuma neno locust liende kwa 21606 na tutawasiliana nawe. Karibu tena Tuko Homa Bay na tumemtembelea Michael na Benta Odada.
kwenye Shamba Shape Up. Tumeona jinsi ya kuvuna viazi vitamu
na jinsi ya kuokoa pesa jikoni.
Lakini pia tunataka kujua kuhusu ng'ombe
na ni nini cha kufanya mvua ikipotea. Na basi bila kupoteza wakati wowote, Karo, Twende
twendeni kazi. twende.
Tumeona jinsi Michael anavyotumia ng'ombe wake shambani kumsaidia kwenye kulima, hususan inapofika muda wa kuvuna viazi vitamu vyake. Lakini pia anafuga ng'ombe wa maziwa. Nataka kuona kama naweza kumpa mbinu za msingi kumsaidia kuboresha utoaji wa maziwa.
Hey. Yes, Yes.
Michael. Hao ndio ng'ombe wako?
Eh.
Sasa ng'ombe wako ni wangapi?
Ni 15.
Na kwa hao 15 unakamua wangapi?
Mimi nakamua wanne.
Na kipato cha maziwa?
Lita 3 tu asubuhi na jioni lita 2. Sio mingi.
Haya basi, kwa hivyo lakini ungetaka upate zaidi.
Yes.
Kuboresha utoaji wake wa maziwa, Michael anatakiwa kuhakikisha ana aina bora ya ng'ombe wa maziwa. La si hivyo, juhudi zake zote zitapotea tu. Uhamilishaji au AI unakuwezesha kuchagua aina sahihi ya madume ili kuboresha ng'ombe wako. Kutumia orodha maalum ya CRV au CRV catalog kutoka Coopers, Michael anaweza kuchagua mbegu za ndume kutoka kwenye ng'ombe ambaye amezalisha ndama wenye viwele imara na miguu imara ya nyuma. Kwenye kila mzunguko wa kizazi unaongeza kiasi cha maziwa unachoweza kutoa kwa ng'ombe wako. Katika vizazi 6 tu unaweza kuwa na ng'ombe wenye thamani kubwa. Lakini vile sasa unataka kubadilisha hawa ng'ombe wako wawe wa gredi, kwa hivyo lazima ujenge zizi, na zizi lazima ufuate ule
Yes. Yes. Okay.
mpangilio ambao unatakikana. Kitu cha kwanza na cha muhimu ni kuwajengea nini?
Pale ya kukamua na hiyo kwa kivuli mvua haitapiga ng'ombe.
Alafu tena wajua pale kwenye ile zizi lako lazima pakuwe na holi, pali pa ng'ombe kukulia, kuwe na kulia lishe yake hapo, alafu mwekee maji masafi.
Yeah. Kukulia. Okay. Maji masafi. Maji sina shida ya maji kwa maana pia mi niko na kisima.
Uko na kisima pia.
Mbili.
Kupata maziwa mengi kutoka kwa ng'ombe wake, Michael anahitaji kudhibiti afya na usafi wa ng'ombe wake. Na kufuga zizini au ndani ya banda, zero grazing, inarahisisha mambo. Tutembee tuone hawa ng'ombe wako.
Kirusi cha korona husambaa pale unapogusana na chafya au vitone vya kohozi kutoka kwa mtu aliyeambukizwa. Tabia njema za kijamii zinaweza kuzuia virusi kusambaa. Kaa nyumbani na epuka sehemu za mikusanyiko wa watu. Acha nafasi ya mita 2 kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Fanya zifuatazo. 1. Osha mikono yako vizuri kwa maji na sabuni kwa angalau sekunde 20 kama mara 10 kwa siku. 2. Epuka kugusa uso wako. 3. Kama huna tishu, chafya au kohoa kwenye mkunjo wa mkono wako, sio kwenye kiganja. 4. Osha na upige pasi kitambaa cha mkono kila mara. 5. Safisha au tumia vyeuzi kwenye maeneo vya kugusa kama vile simu, meza, viwasha taa, vifunguzi vya milango kila siku. 6. Kwa kutumia pesa, epuka pesa taslimu. Tumia mitandao au kadi za benki mara nyingi kadri uwezavyo. Na 7. Piga jeki kinga mwili wako kwa kula matunda na mboga mara nyingi kwa siku. Kwa pamoja na kwa tabia njema, tunaweza kukinga virusi visisambae. Mafundisho mazuri na natumai wakulima wetu watazingatia.
Haya basi, twende kazi.
Twende.
Haya.
Muda wa mtaalamu wetu wa mwisho kwa siku ya leo. Tony ananiambia Michael anapenda sana ng'ombe wake na Osele ndio mpendwa zaidi, na vile anapenda viazi vyake vitamu pia. Hivyo tunataka kujua nini kinaweza kufanyika kama kunatokea tatizo lolote kwenye mazao ya Michael au mifugo yake. Nafikiria kwamba bima ya shambani inaweza kuwa ndiyo kinachohitajika. Hivyo nimemwalika Oduk Kopar, mtaalamu wa bima, kuja kutupatia ushauri. Sasa Michael, viazi vyako vitamu vinafanya vizuri sana. Niliona pia Osele, ng'ombe ambaye ana nguvu sana, dume.
Osele ni dume.
Sasa ushawahi fikiria pengine chochote kikifanyikia Osele utafanya nini?
Sasa mi naona nikipoteza, ikikuwa mgonjwa, ikikuwa na nini, mi naweza poteza mingi.
Unaweza poteza mingi na hakuna jambo ambalo unaweza kufanya.
Hakuna jambo mi naweza kufanya.
Na umeshawahi kusikia mambo ya bima?
Bima ya magari, unajua gari ikiharibika, ikianguka, wale wamekuwa ndani watalipwa.
Watalipwa.
Mwenye gari atalipwa.
Aha. Kwa hivyo kuna fidia fulani ambayo mwenye gari atapata.
Mwenye gari atapata, atanunua gari ingine.
Tukija kwako Ian, bima ya ukulima ni nini haswa?
Na ni vyema angalau anajua ile bima ya magari inafanya namna gani. Na vile vile masharti ni yale. Bima ya ukulima ni ile ahadi yenye kampuni ya bima inapatia mkulima kuwa iwapo utapoteza mwisho wa msimu, kuwa ulikuwa unatarajia kupata mapato fulani na ulipoteza kwa sababu ya janga 1, 2, 3, utaweza kupatiwa fidia ndio uweze ukarudi shambani ukatekeleza majukumu yako.
Naam. Aha.
Na kwa ile ahadi Mkulima anatarajiwa kulipa pesa kidogo, ile tunaita premium, yenye wanalipa kulingana na ile sehemu yake ya shamba.
Naam.
Naam.
Sasa pengine mkulima wetu aamue kwamba anataka kuchukulia pengine mimea bima ama hata wale wanyama wake, atafanya nini hatua kwa hatua?
Michael, kitu ya kwanza ni utapigia agenti akuje pale shambani aelewe changamoto gani uko nazo, ndiposa aweze kukueleza ni bima aina gani yenye unastahili kuchukua. Kwa mfano, unalima ukitumia tinga, unatumia pesa ngapi? Shamba yenyewe ni size, ni kiasi gani? Ni ekari 1, ekari 2?
Naam.
Na baada hiyo utujue ni mimea gani unaenda kuweka pale na utapanda msimu gani na ile shamba yako iko sehemu gani. Watafanya pricing kuonyesha ile sehemu yako ya shamba na kulingana na ile mmea ambayo unapanda, changamoto zako ni hizi, na ndio uweze kupatiwa bima. Hiyo bima itakuwa ni ya pesa fulani.
Kwa kuchukua bima kwa ajili ya mazao au mifugo, fuata hatua hizi. 1. Wasiliana na mwakilishi wa bima. 2. Daktari wa mifugo au mtaalamu wa kilimo biashara atakuja na kuthamini thamana ya mazao yako au mifugo yako. 3. Kampuni ya bima itakadiria gharama ya bima. Kawaida kwa ng'ombe ni 3.5% ya thamani yao. 4. Unalipa gharama au premium, na ni hayo tu, ushapata bima.
Insurance ya mfugo inakuwa namna gani?
Kwa upande wa mifugo, jambo la kwanza ni kabla uchukue ile bima, lazima tutafute daktari wa mifugo kukuja kuangalia hali ya afya ya ule ng'ombe mwenye unataka kuchukua bima. Ako na umri gani? Jambo la tatu ni chanjo, ule ng'ombe anastahili kuwa amepewa, kwa sababu kuna magonjwa ambayo mara nyingi huja na yote inawafagia wote.
Inafagia wote.
Ile chanjo ule daktari ataweza kuangalia.
Sasa mkulima wetu amechukua bima na pengine anataka kulipwa hiyo fidia, atafanya nini?
Kukawa na janga, tuseme kumekuwa na kiangazi, ni muhimu kuwa unaeleza ule agenti ama ile kampuni ya bima kueleza kuwa sehemu ambayo niko nimepata changamoto ya kiangazi, na ndiposa ukipatiana ile ripoti, kampuni ya bima itatuma mtu anaitwa loss assessor, na ule ndiye atakuja pale kuangalia ile kiangazi imeathiri shamba yako kiasi gani, umepoteza mazao yako kiasi gani. Wanaandika ripoti, ile ripoti itatumika mwisho wa msimu ukitoa mazao. Kwa mazao yako ulikuwa unatarajia kupata tani 10, na hiyo ndio penye tulikuwa tumeweka guarantee, na ukapata tani 4, sasa utapatiwa ile tofauti.
Hiyo ni mimea, na kama ni wanyama?
Na kama ni wanyama, tuseme ulikuwa umepeleka ng'ombe wako kula kwa shamba na labda ng'ombe ameumwa na nyoka, ni muhimu hata kama ule ng'ombe hajakufa unapatiana ripoti chini ya masaa 24.
Kama alivyoendelea kueleza Ian, hivi ndivyo taratibu za kudai ridhaa kwa ajili ya hasara ya mavuno yaliyopotea au mfugo walioangamia. 1. Toa taarifa ya hasara kwa mtoa bima yako. Hii inatakiwa kufanyiwa ndani ya masaa 24 baada ya hasara kutokea. 2. Mtoa bima wako atakutumia mhakiki hasara au loss assessor kujua thamani ya hasara yako. 3. Wasilisha ombi ya madai ya hasara yako. 4. Mtoa bima wako ataangalia madai yako na kutoa kadirio au ofa yake ya ridhaa ya kulipia hasara. Na 5. Kama unakubaliana na kadirio au ofa, mtoa bima atakulipa madai yako ndani ya wiki 2 mpaka 3. Wakulima wetu nyumbani, kuna mambo mawili matatu ambayo yanaibuka hapa. Bima ni muhimu. Kwa nini? Moja, bima itafanya mkulima wetu awe na utulivu wa roho. Jambo la pili, wakati chochote janga lolote linatokea shambani, piga ripoti kwa kampuni yako ya bima ili waweze kukufanikisha kuweza kupata fidia yako.
Bwana Michael, umeonaje Shamba Shape Up?
Yes. Shamba Shape Up wamefundisha mimi maneno mingi sana.
Na nimejua sasa iko jiko mzuri kushinda hizo zote nimetumia.
Naam.
Nitaonyesha wamama wenzangu waone vile hiyo jiko inatumika. Ai, nimefurahi sana.
Asanteni sana.
Aha.
Asante, tunafurahi kusikia kwamba mmefurahi.
Asanteni sana.
Maanake kama wakulima wamefurahi na sisi Karo
Kabisa. Tumefurahi zaidi. Kazi yetu hapa Tony imekuisha.
imeisha, na kwa hivyo tuonane katika shamba lingine.
Ilenge.